Usiku umewadia. Huyu mdada jinsi alivyovaa, amevaa kimitego. Sijajua kama yupo kazini ama ni aje. Anaendelea kuvuta fegi. Mtoto katulia, mtoto mzuri. Lazima duka liwe safi ili mteja apendezewe, au vipi bwana? Hawa wanauza, hawa wapo kazini. Kuna Ferrari imekuja hapa mzee baba. Dada anajilengesha. Cheki anavyojibebisha. Reza. Sasa utaki kuongea na bosi? Make bosi kakupigia mara kadhaa usiku huo leo na wajana nao pia. Mara ngapi nimekuambia usiniite hivyo? Niite Cyrus. Sawa eh? Usiniite Reza.
سیروس صدا می‌زنن.
Sasa kila mmoja anapaswa anifahamu mimi naitwa Cyrus. Usiniite Reza.
کن.
Alafu hujafunga vizuri.
آمون ندی.
Ameshamkumbusha aache ujinga. Jamaa anaonekana na asili ya Kiarabu. Haya, potea. Ametaka funguo yake. Anamwambia mshikaji apotea, atajua mwenyewe kama atarudi kwa miguu ama ni aje. Hebu njoo. Ina maana anatuhitaji sisi sote wawili. Yaweza kuwa jamaa anataka totos zote mbili hizi.
You ready to party?
Haya, uko tayari kwa party? Of course. Watu wapo kwa ajili ya kutumia katika hii dunia. Maua mazuri yenye kunukia vizuri, yenye kupendeza ndio haya hapa. Na wanaenda kula bata eh? Mimi niite DJ Mark, niite J Machine mzee dada ACH Production. Kama kawa kama taus kama kawaida. Jamaa anaenda kula bata na watoto wa kike hao. Wanasema raha, raha za dunia ni maua safi kabisa yenye kunukia. We. Jamaa ana visu mzee baba. Nini tena? Nini kilichotokea? Mtoto wa kike kadondosha glasi. Anasikika Suzi, Suzi. Sasa ule mtoto wa kike bwana, yeye alitembea mpaka katika vyumba vingine na kuja kuona kuna maiti ya mwanamke mwingine anaitwa Suzi. Oh, maskini ya Mungu. Haya, jamaa anavuavua yuko nje ya mji kidogo. Tunatoka kule, jamaa akasababisha mauaji. Tunakuja upande wa pili, mshikaji ameenda kuvua. Kuna samaki kajipendekeza. Sometimes ni kwamba mtu anakwenda kuvua kwa sababu tu ya ushabiki, kitu cha kupotezea muda. Sasa akasema huyu samaki nampeleka wapi? Huenda ana watoto, huenda ana mke, huenda ana mume. Wewe nenda bwana. Aliamua kumsamehe. Kwenye nyumba yake anagundua kuna ugeni usiokuwa rasmi. Kamera ndio hizi hapa zinamnyakua mtu huyo. Hii ni boti na hii ilikuwa ndio sehemu yake. Sasa anaangalia mpaka uwezo wa kuangalia kwa themo, yani themo hata kama kwenye ukuta kwa ndani anaona. Yani inakuwa kama x-ray hivi. Dada yake anataka kutupa sigara, sigara imedondoka hapo, inaweza kaunguza carpet. Mshikaji kawai, amefika. Levi, ni mimi mwanangu. Ni mimi.
Sorry.
Sio nakuja kuvaa nguo kama hii CIC inakuwaje kama CIA? Sali, inakuwaje we Sali?
Yeah. Yeah, sorry about the,
Samahani kuhusiana na yote hayo.
believe it or not, mate, I'm actually happy to see you.
Unajua kitambo sana sijakuona mzee baba.
Mutual.
Kawaida. Mshikaji anaitwa Sally amekuja kumtembelea mshikaji wake ambaye anaitwa Levi.
Water last me a very
Kitambo sana sijakuona. Aya, niambie mwanangu.
go.
Niko tayari kwenda.
I am going
I'm going. Sinaenda.
today.
Naona si ndio umekuja kwa ajili ya kuniambia niende. Anasema bado hakuna no new witnesses, none incredibles.
Witnesses. Come on, you. It's a slow.
Yeye alikuwa anaondoka anajua, lakini mwisho wa siku anaambiwa bado mambo haijakaa sawa.
People there.
Hatakiwi kwenda mahali yote, asubiri mpaka pale atakapoweza kupewa protocol. Kumbuka sisi ni polisi, tunafuata misingi ya jeshi la polisi.
Yeah, you.
Si umenipata hapo?
So you transferred all the way from the Canadian mountains.
Kwa hiyo umetoka kote mpaka unakuja huku, si ndio? Unakuja kuniambia upupu kama huu. Levi, come on.
It's gonna come.
Something, kuna kitu ambacho hakipo sawa.
You of all people know that no one's supposed to know I'm here.
Mbona wanaleta watu ambao hawapaswi kuwepo hapa? Ni kama vile utambulisho wake wa yeye kuwepo hapa itatambulika, na yeye amekuja hapa kukaa kwa kujificha, mtoto asije akamuona. Kuniletea nzi ni kujulikana hapa pana kidonda.
Nice to see you too, Levi.
Nimefurahika sana kukuona kwa mara nyingine tena Levi. Marisa, Marisa unataka nini?
Sully said he was coming down.
Sally kasema umekuja, anakuja kukuona, mimi nikasema twenzetu wote. Kwani kuna ubaya?
Yeah.
Uko okay?
Well, it's just wonderful being out here all alone.
Anasema anapenda sana akibaki hapa yeye mwenyewe.
Looks like.
I'm okay. Okay, sawa, najua uko sawa.
Look, I was really hoping you could help me with something.
Lakini nadhani kuna kitu utanisaidia. Marisa, last time nimekusaidia, hatimaye ndo niko hapa sasa.
Last time I ended up,
Levi, that was what?
Levi,
you know, whatever it is.
It's different.
najua yote ni majukumu ya kazi. Sawa, majukumu ya kazi, lakini mara ya mwisho nimekusaidia ndio nimejikuta niko hapa.
It's Sue. She's missing.
Nataka nikwambie kitu, Suzy ametoweka. Suzy huyu. Kwa hiyo anamuomba kwa ajili ya kumtafuta Suzy. Huyu jamaa anavuta bangi hapa, ameona ndege anamchapa tu. Si watu wengine bwana.
Morning.
Habari za asubuhi. Au mwanangu umenishtua. Mr. Kiani, inakuaje?
I didn't see it.
Sijakuona kama umefika hapa.
Oh, how are you feeling, by the way?
Vipi unasikia? Unajia eh? Unajikia eh?
Better now.
Mimi niko vizuri sasa. Uko vizuri. Sasa ule mpunga si ndio hapa mpunyenye? Kautupa. Sasa dharau hizi. Haya, ngoja kwanza ni ukague. Bomba sana.
That problem should be fixed by now, right?
Sasa kuna shida ambayo unabidi uitatue sasa hivi, sawa?
For what?
Kwa lipi?
I'm just messing with
Samahani kama nitakuwa nimekuzingua mwanangu.
you. It's all sorted.
Hamna shida, yote yatatatuliwa. Nzuri.
That kind of money, you better should.
Pesa hiyo nzuri nimekugea, basi hakikisha unakuwa na adabu.
All right?
Hamna tatizo mwanangu, kila kitu tuna solve, Hamna noma.
It's all you.
Kila kitu tunakiweka kwa dakika zako. Mimi si mtu wa kunichezea kunishikashika kama mdoli eh?
You don't want to know what I do to you if you're wrong.
Unajua nini? Na iwapo kama ukikosea ovyo, ukafanya vitu visivyoeleweka, we nitakufanya kitu mbaya. Kwa hiyo kampa kazi, ole wake akosee, aende tofauti na kile alichomwelekeza. Alo. Haya, wakati wote wameshaondoka, amebaki mwenyewe akiwa anaekaeka mito yake sawa na kutana na ujumbe. Hii ilikuwa ni picha. Alitabasamu baada ya kuona picha hii yenye furaha. Ni picha yake, picha akiwa na familia, yani mtoto na mke na mbwa wake.
Expect sit back and just do nothing.
You're not doing nothing.
Sasa anakumbuka majukumu ya mwisho yalikuwaje,
By doing that,
na mshikaji akamwambia mna shida, tutawatafuta wote waliohusika katika ile na familia yake.
So how is Ava?
Yeah, she's dozing off. Do you want me to get her?
No. You.
No, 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 no.
I mean, tomorrow's a school day.
I mean tomorrow, kesho ni shule.
Yeah.
Sawa. So what new? Kipi kipya?
School basically came visit me today.
Mimi naona kwamba kipya hamna, na maanisha your besties, nikutakieni kila la heri.
You remember?
Sawa, kuna baadhi ya vitu anavihitaji.
Yeah.
Kama kipi labda?
Well, parents just gone missing.
Sawa, lakini kumbuka wazazi wake wamepotea. Whatever you do,
Nothing.
Hamna shida.
Oh, babe, look.
Mimi huko napambania maisha.
Yeah?
Hamna shida.
We're safe here, Levi.
Sasa nataka nikwambie kitu Levi, kwamba sisi huku tuko salama. Maliza hayo matatizo, sawa?
You know I love you, babe, right?
Unafahamu jinsi gani ninavyokupenda baby.
Give Ava a big kiss for me, okay?
Hebu mgee kiss Eva, mwambie nampenda sana. I love you too. Hata na mimi pia nakupenda pia. Na nadhani alikuwa anawasiliana na familia yake, anaiambia ni kiasi gani anavyoipambania. Kwa hiyo wasiofu, kila kitu kinaenda sawa bin sawia. Hapa ni katika eneo linaitwa Sydney. Hapa ni Australia. Filamu yetu ndio inachezwa huku leo. Jamaa amechukua pantoni, ama unaweza ukaita kivuko, ama unaweza ukaita taxi. Anaingia katika mitaa ya Sydney, Australia huko. Ni moja kati ya nchi ambazo watu wanaishi kifahari sana. Maisha huku ni maisha mazuri kwelikweli. Hii ndio nchi ya kwanza inaongoza watu kuishi katika maisha mazuri duniani. Halafu ya pili ni wanaita Luxembourg.
Levi.
Hello?
Sometime Luxembourg inachukua sehemu ya kwanza, Australia inakamata sehemu ya pili.
Thanks for... Can I get you a coffee, a tea?
Vipi, ni kuandalia kahawa ama nini?
Look at you.
Huyu ni wewe?
You've been busy.
Uko busy naona.
Take a seat.
Unaweza ukakaa.
Yeah.
Asante.
What's the deal with your sister?
Vipi lakini kuhusiana na ndugu yako?
Trouble or anything?
Alikuwa na shida yote?
I never know.
Yaani hata sijafahamu bado.
Why?
Sasa kwa nini ametoweka tu?
She was a problem.
Unajua na matatizo tukiangalia mtoto huyu.
Didn't finish school.
Kwanza hajamaliza shule.
Well at uni. Some of the girls she would hang out
Ni msichana ambaye anapenda sana kutoka na kwenda kula bata. Ndio huyo hapo upande wa kushoto.
with.
Upande wa kulia.
Tried to put her on a good path, but do you think...
Sasa mwisho wa siku anafuata njia ambayo sio, lakini ni mdogo wako.
To listen to you.
Kwa nini alikuwa sikizi?
Hence my...
Nimejaribu sana kusema naye lakini hanielewi kabisa.
No one's heard from her in a while.
Na sijasikia kwa muda mrefu sana wapi alipo, nini anafanya, ametoweka.
Be concerned.
Malisa,
Come on. I can't be putting myself out there.
sijaja hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia nini cha kufanya. Wewe ni familia yako. Sawa, umeomba msaada kwamba amepotea ndugu yako.
Yeah, and the problem is...
Sawa, sawa, najua hili ni tatizo na unataka msaada pia, mimi nikusaidie.
One lead. One lead.
One lead.
Do it myself.
Nisaidie katika hili jambo moja tu tafadhali.
And you can assure me it's going to be just one lead.
Yes.
Una hakika kwamba hii ni kazi moja tu? Na hakika ukimpata hamna shida, atakuwa mimi na wewe tumemalizana.
No, please.
All right, look.
Sawa, hamna noma.
Details.
Sasa nige details ili nione nawezaje nikaanzaje kazi yangu.
See what I can do.
Thank you.
Asante. Anampa taarifa kuhusiana na ndugu yake, alikuwa anaishi wapi, namba zake za simu, anapendelea kwenda wapi.
These details.
Yeah. Yep.
All right.
Alright.
I'll see what I can do.
Basi ngoja niangalie kile ambacho naweza nikafanya.
Oh, hey, Levi.
Lakini Levi,
This is going to be good.
nadhani hili litaenda sawa, si ndio? Hili litaenda sawa kati yetu ya sisi wote.
Yeah.
Yeah. Na imani hili jambo litaisha vizuri kwetu sote.
Hey.
Oh, baby.
Hey. Hey.
Oh, unajisikiaje na hali jamani mchumba?
Good. Oh, this is Levi Melli.
Huyu hapa anaitwa Levi Mali.
He's going to help me find Susie.
Huyu hapa ndo anamtafuta Suzy sasa.
Personal private eye by the looks of it, but it's all good, man.
Basi hamna shida. Lakini sija hapa kwa ajili ya kuweza kumpeleza mtu yote. Zaidi ya kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kuanza kufuatilia Suzy wapi alipo. Lakini tukimcheki vizuri, huyu hapa ni ule Mwarabu anayenunua mademu wazuri wazuri na ni mtu mwenye pesa mingi kweli kweli.
I just told you.
Kama nilivyokuambia.
Now, this month is our 1 year.
Oh, mama alikuwa amemwandalia surprise mpenzi wake.
What?
Jamaa ana hela kweli kweli huyu Mwarabu, na mama naye akaamua kumnunulia zawadi nzuri ya chini ya kifahari na mabusu kama yote.
Really surprised me.
Umenishangaza kweli bibi wangu. Yaani umenifanyia surprise. Anaitwa Levi Melli. Sasa amerudi home kwenye boti yake na alianza upelelezi wa kuanza kumtambua binti anapoishi, kujua taarifa zake zote na kuanza kufuatilia. Anaitwa Suzy Hendy.
Ni mji wa Sydney wenye watalii kibao. Ni mji wa watu wenye fedha kama zote. Na binti sura yake ni yule ambaye tumeweza kumuona alikuwa amejipanga barabarani. Kama tulivyomsikia dada yake anasema ni binti ambaye hata shule hakutaka, maisha yake mwenyewe anajua. Sasa wakati anajipumzisha kuna vitu vinampitia. Haya ni mambo ambayo huenda yalitokea katika maisha yake. Wow. Kuna mtu anamvizia hapa. Hizi ni kumbukumbu zenye kumuumiza sana ya matukio ambayo yamepitia katika maisha yake. Woohoo! Chapa risasi, anakurupuka. Ndoto ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Huwa moyo unamuumaga kishenzi pindi anapokumbuka yote haya.
We agreed 50.
Asubuhi na mapema anaanza kazi ya kumtafuta Suzy.
It's not enough.
I don't feel right.
Hiyo haitoshi. Sawa, kama ni chache basi utanisamehe. There is nothing worry. Haina haja ya kuwa na wasiwasi. Unafikiri kwamba pesa ni kitu kidogo?
Hey, I'm done with this shit, Dean.
Mimi nimeshaachana na mambo ya kipuuzi. I'm done with this. With the shit, Jerry.
Yourself
Well, why should
Sawa, nimekuelewa.
Oh yeah, no.
Sawa, nimekuelewa. Poa.
Give me my money.
Out of this.
Nipatie pesa yangu, nipatie pesa yangu.
Give me my money.
Go fucking tidy yourself up.
Asichukue pesa afu utajijua mwenyewe na maisha yako. Hii kaitegesha vizuri.
Yeah.
Sijajua ni kamera ama ni nini.
Yeah, I was just wondering if April's here.
Yeah.
Jamani nimekuja kumtafuta April. April si ndio yuko hapa?
Bang, cool.
Sawa, sawa, sio mbaya.
Banger, you're not gonna bake you a cake, is she?
Vipi unahitaji keki ama unataka nini?
What?
Nini?
Mate, come on in.
Basi ingia ndani, ingia ndani. Kuna mtu anaitwa April amekuja kumtafuta. Yaani April ni mwanne ama mwezi wa nne. Unaweza ukaita mwanne. Maana kuna Mwajuma, yani yeye kamaliza siku zote juma zima.
It's $1,000.
Kuna pili, kuna tatu, kuna mwanne, kuna mwatano, kuna mwanahamisi, ndo Alhamisi.
No. I actually just want to talk.
Mwajuma, Ijumaa
That's it.
Oh yeah, no, that's all right.
ama juma zima.
Hug it out, tell each other secrets, cry, whatever you're into, but
Aya, sasa huyu ndio April mwenyewe.
Yeah.
Sasa anataka kumtumia April.
Ask you about your friend Susie, okay? And then
Lakini nimekuja kukuuliza kuhusiana na Suzy, eh?
sorry, did you just say?
Kidogo kashtuka. Unasemaje?
Susie.
Huyu ni rafiki wa Suzy.
I just want to know if you've seen her of late, the last...
We kuna dadako. Nani kakuuliza?
The fuck is
Umwambie Suzy. Suzy anamjua ili iweje? Nilikuwa najua umekuja kumnunua. Eti unakuja kumuuliza Suzy. Suzy anamjuaje wewe?
April, listen.
April, sikiza.
For any trouble whatsoever.
Nimekuja hapa sio kwa ajili ya kuleta shida yote ile. Nimekuja kuuliza kuhusiana na Suzy. Jamaa amechomoka na kisu mzee. Jamaa anaondoka. Woo! Nusura agongwe.
Sorry, mate.
Samahani, samahani man. Suzy friends are scumbags. Anasema marafiki wa Suzy, hususan rafiki yake anaitwa April, ni mshenzi mshenzi. Piga simu polisi. Mimi sitaki tena tafadhali. Hataki tena kazi ya kumfuatilia yule mtoto wa kike. Kaachana nayo kazi, kashamwambia. Rafiki wa Suzy ni scumbags, ni mshenzi mshenzi. Kwa hiyo kazi haitaki tena. Hawaambie polisi wafuatilie hiyo kesi. Ye haitaki tena. Akiwa anajaribu kutuliza akili yake, huwa kuna mengi yanamsumbua. Na hii ni moja kati ya kumbukumbu nyingine. Maiti tatu zimelala, damu ziko kama zote. Wow. Ila anageuka, anapewa kitu nzito, anashtuka katika hayo mawazo. Wow.
Na bata linaendelea kuliwa eh?
Oh, here.
Oh, naona umekuja. Nilikuwa nakusubiri mwanangu. My brother from another mother.
And Santa got a gift for me too.
Vipi? Father Christmas amekugea pia zawadi uniletee mame.
24.
Akaambiwa 25,000 hiyo. 25 hela nyingi. No, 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 no.
32, 32.
Nakugea basi hata 22, 22 mwanangu. Chukua hii hapa hii. Kuna ubaya kwani?
I'm in trying.
Eh? Si hamna mbamba hapa.
I'm a bloody Indian.
Nawapenda kweli kweli waende.
Come on, brother. Sit, sit, sit.
Njoo basi kuweka hapa kidogo, hapa kwa hapa kidogo.
Hey, girl.
Hey.
Sure.
Hey mabinti.
My brother.
Tuonyesheni sasa ile miujiza mliokuwa nayo. Onyesheni ile kitu mama amewabariki. Mama aliwapea.
This line of work, you meet few people, right?
Anasema naona unakutana na watu wachache sana katika maisha yako. Huu ndio mji wangu bwana.
Everyone here.
Kila mmoja mimi ananifahamu. Ah, okay.
Help with some muscle.
Lakini unatakiwa kuwa makini sana. Sababu mara nyingi uko mwenyewe tu.
What the fuck?
But yes, napenda kuwa mwenyewe bro. Sipendagi kuwa na watu wengi. Watu wengi shazi inakuwaga noma.
Quality though.
Lakini unapendaga kitu quality sana.
Nationality.
Eh, ndio kama hivi. Kanunua watoto kama tatu hapo.
And
Zinakula nazo bata.
find out what you know about him.
Lakini unamfahamu huyu jamaa? Wewe umesema mji mzima unaujua huu. Watu wengi wanakufahamu. Unamjua? Anaitwa Levi Meli ama Levi Meli. Sasa anataka kujua taarifa za huyu. Sababu si unamkumbuka huyu jamaa ndio mpenzi wa dada yake na binti ambaye anaitwa Suzy. Sasa amesikia kwamba huyu jamaa sasa aliambiwa kule na mpenzi wake kwamba huyu ndiye anamfuatilia Suzy, Suzy katoweka. Kwa jamaa si ndio huyu? Na ndio yeye. Twenzetu tukakiwesha. Kuna watu tayari washapewa kazi na huenda mshikaji alivyouliza kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Levi Meli, nafikiri ameshapewa taarifa. Wana wamekuja kwa ajili ya kumshindua.
Man, nowhere, mate.
Wewe huwezi kwenda mahali yote mwanangu, wewe utaenda na sisi. Sasa mnanipeleka wapi si? Mbona mimi siwafahamu nyewe?
I think I'm all right.
Ah, niko sawa, haina haja ya kunipeleka popote na mbeu wewe. Fungua mlango tumpitishe huyu. Nataka kutuzoea hapa. Ah, ingia mzee baba. Ah, bwana mnataka kuniteka hizi. Usiende huko. Dada dake. Wuhu. Ah, wewe haina haja kutumia bunduki bwana. Kuna cheni hapa. Basi lete cheni tumtandike nayo. Shughuli pevu. Anataka kuchoma. Kuna dadake. Mama mama mama. Ah, jamaa alisema mwenyewe haina haja kuchomoa bunduki naye anachomoa sasa.
Is it the job? What?
Anamuuliza nani kakugea kazi? Anasema ni kazi ya kitaa tu. Jamaa kapiga ovyo kamtandika mwenzie. Ah, kuda dadeki. Usinitanie. Kaingia kwenye ndinga chapu. Si ya kwake lakini ibidi aondoke na kuda dadake. Ai! Zinamkosa kosa kama zote. Ah.
I thought you said no guns.
Azee nimesema si hakuna bunduki, wewe mwenyewe ndio ulisema. Ulisema hamna bunduki, sasa mbona umenitwanga?
Levi?
Levi? Melissa? Ase kuna watu wanataka kuniua ujue.
He ain't about anymore.
Ah, nimeshasema hiyo kazi yako mimi sitaki tena.
No, I've got to leave town.
Mimi naondoka hata mjini hapa.
Okay, just decision.
Naomba tukutane kwanza tuzungumze. Sawa, usifanye maamuzi kama hayo kwanza.
All right.
Sawa.
Meet me at the marina.
Tukutane Marina baada ya lisali moja.
Oh.
Alikuwa anamwaga binti kwa ajili ya kuondoka nje ya mji kwa sababu tayari ameanza kuona kuna watu wanatumwa kwa ajili ya kuondoa nafsi yake pindi tu alipoanza kazi ya kujaribu kumfuatilia mdogo wake na Melissa. Lakini alishasema kazi haitaki, kashaachana nayo, lakini kuna watu wanataka kumuua.
Marissa, I'm sorry.
Melissa, samahani sana, lakini
Better go.
No.
Napaswa niondoke. No, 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 no. Tuzungumze kwanza kidogo.
How's Addie and Ava?
Familia yako inaendeleaje? Yaani kuna mtoto wake anaitwa Eva na mke wake anaitwa Adi.
No. Kindy this year.
Anasema ndio hivyo. Mtoto wangu sasa hivi haendi shule kwa sababu ya kujificha.
It's just alone.
Hana rafiki. Wanaishi kwa kujificha kwa sababu ya kazi yangu. Na anataka kuangalia jinsi gani atakavyoweza kuhamisha nje ya nchi ili waende wakaishi kidogo walau kwa furaha, maana mambo kidogo yamekuwa sio kutokana na majukumu yake mengi ambayo alikuwa ameweza kuyafanya yanamletea shida katika majukumu yake ya kazi.
Time you Me too, okay? They were my
Anasema hata na mimi pia sometime inakuwaga ni hivyo.
check on them. History.
Sawa, history inasema hivyo, lakini mimi nishakupa hii kazi. Naomba nisaidie tafadhali.
What do, Levi?
Sasa unataka kufanya nini tena Levi? Levi mwenyewe ilibidi apumzike, akawa amejificha kutokana na majukumu ambayo ameyafanya huko nyuma yamemletea shida. Kwa hiyo ilibidi a take cover, a pause kidogo, a lay low.
Keep hiding? Do you want to know what I think you need to do?
Najua ni kitu gani unafikiria unataka kufanya. I think you need to take a matter.
Into your own hands.
Najua unataka kulichukua ile tatizo kama vile mikononi. Yaani unataka kuchukua ile tatizo kama vile ni la kwako.
I have got other people.
Lakini sikiza, nisingependa nijihusishe na mambo mengine ambayo yanaweza yakaleta madhara katika maisha yangu.
Family judging you, you're worried that if something.
Najua una wasiwasi kwa kile ambacho kimetokea hapo nyuma, unahisi kwamba kinaweza katokea tena. You think the consequences, unadhani matokeo yake yanaweza kaja kuwa mabaya.
Nothing. Just start small.
Ili jambo ni dogo, tafutie Suzy tafadhali, niletee nyumbani, you can do that.
Susie for me.
Najua hiyo kazi unaiweza, tafadhali. Ameshindwa kumpatia jibu Melissa. Alikaa kimya. Sasa yeye mwenyewe ni awaze na kuwazua, hiyo kazi anaiweza kweli? Amsaidie Melissa? Anarudi kwa boti yake. Hapo ndipo kwenye maisha yake. Unajua kwa wenzetu sometimes mtu asiwe na nyumba lakini akawa na boti ya kifahari kama hii, maisha yake yakawa yako hapo.
What do you think the consequence?
Ni familia yake hii.
Hide out on that boat and do
Anakumbuka mke wake jinsi alivyokuwa anamlaumu. Anamwambia, bwana, angalia sasa matokeo ya majukumu yako ya kazi yanakuja kutuathiri hata na sisi. Hatuishi kwa raha tena, tunatafutwa na watu wabaya. Sasa kuna kitu kimoja ameamua, na ndio maana anapiga tizi la maana akiwa ndani ya boti yake. Piga tizi la maana, ina maana amekubali kuendelea na majukumu yake ya kumtafuta Suzy. Hebu tuangalie mwanzo mwisho. Kazi wanaita Unseen Enemy. Ni mimi hapa DJ Mark Machine, mzee dada AJJ. Kama kawa, kama daus, kama kawaida. Twende kazi.
G'day, Dean speaking.
Nini hapa anazungumza? Nikusaidie nini?
Appointment for tomorrow afternoon.
Bana, nataka kesho nitake demu kidogo.
Booked on four.
Unataka demu? Demu wa design gani unataka?
Let me have a look.
Ngoja nikuangalizie demu gani ambaye anaweza kukufaa.
Oh,
Unataka demu wa design gani? Kuna demu mmoja ambaye anaitwa April.
Jesus.
Huyo anapatikana kwa kesho. Ana miaka kama 19 hivi.
2 hours for.
Alafu unaweza ukamtumia masaa mawili kwa shilingi milioni 1. Kwa hiyo kesho anapatikana huyo.
Suit at the
Basi sawa, aje Meriton Suite North Ride.
Yeah.
Haya sawa.
pay.
Nilipe keshi kabisa.
Yeah, cash.
Sawa, haina shida, wewe lipe tu keshi.
Champ.
Hamna noma.
Rocco.
Basi hamna noma. Jina lako unaitwa nani mwanangu?
Go.
Unaitwa Rocco.
Contact number.
Basi hamna noma, fresh.
All right. Well, Rocco, April will see you tomorrow at 3 p.m.
Basi haina shida, kesho mida ambayo tumeweza kuambizana.
I'll be sure to do that.
Looking forward to seeing April tomorrow at 3 p.m.
Lakini huyu huyu ndio ambaye mwanzo tuliweza kuona amemhitaji yule binti.
Ameenda kama rafiki wa demo ambaye anaitwa Suzy, lakini mwisho wa siku imeshindikana kumpata kwa sababu mume wake ameleta shida kidogo. Mume wake ni yule demo. Si unakumbuka alienda kumuuliza akiwa kama rafiki wa Suzy?
Out of action today.
Sikiliza, I want him. Namuhitaji huyu mtu. Si umesema kwamba huyu jamaa unamfahamu vizuri sana?
You dumbass.
Nilikuambia kwamba huyu mtu unaweza ukamshughulikia. Sasa umepeleka vijana wako wote wamepigwa. Namuhitaji Levi. Nahitaji taarifa zake zote. Nahitaji muda basi kidogo mwanangu. I need more time. Hey.
We drop everything.
Ole wako utakaposhindwa kufanya majukumu yangu. Unataka unipe taarifa zilizokuwa na msingi na sekondari. Umeshanielewa eh? Usije ukaniambia mambo ya faka faka hapa. Sawa, nimekusikiliza. Jamaa anamhitaji Levi kuliko hata maisha. Anamhitaji kweli kweli kwa sababu Levi huenda anaweza akamshtukia. Sasa binti kashapata mteja leo, chumba namba iko, anaenda. Huyu ndio yule binti ambaye tumesikia anaitwa April.
Well, I'm not going to
Hamna tatizo, hamna tatizo.
see the place.
Sasa kiufupi jamaa alikuwa anakwepesha sura yake isije kaonekana mtoto wa kike anajifanya yuko busy kwa simu. Binti ameshakuja kumhudumia huyu mshikaji, lakini hakujua kwamba ni rafiki.
Too late? That sounds
Yani ni yule ambaye alikuja akamuulizia rafiki yake juzi kati akiwa kwenye makazi yake. Haya, jamaa akashamaliza kuongea kiuongo uongo.
I'll get
Mambo tena April?
I have nothing to say to you.
Sina la kukwambia chochote.
any trouble, okay?
Sitaki shida yote, eh? Mimi nataka tuzungumze tu.
In and we'll sit down.
Naomba kaa chini, naomba ukae chini kidogo tuzungumze mawili matatu tafadhali.
Okay? I've got your fee, okay?
Na hata hivyo pesa yako nimeshakupatia na ziada hii hapa. Tuzungumze japo kidogo tafadhali. Pesa yako hii hapa naweka katika pochi kabisa.
Well, do you mind if I use the bathroom first?
Unaweza ukaniruhusu nitumie choo kidogo? Sawa, tumia choo. Anampigia bosi ama inakuwaje? Yeye hataki kumwambia chochote kuhusiana na Suzy. Anamtumia bosi, anamwambia oya, nipo kwenye shida huku. I'm in trouble. Sasa bosi atakuja.
Contact.
What? No.
Okay, so we don't have much time.
Sina muda mwingi sana April.
Yes.
Sasa Suzy yuko kwenye shida ama yuko kwenye nini?
I'm here to help.
Niko hapa kwa ajili ya kutoa msaada.
I don't understand.
Bado sijakuelewa.
You keep asking about Susie.
Sasa kwa nini unaendelea kumtafuta Suzy?
Look, Susie's sister and me
Suzy kwa sababu dada yake ameniambia nimtafute.
reached out to me because she's trouble.
Na amenikuja akaniambia na mimi ndo namtafuta. Yes, bosi katuma watu waenda kumshughulikia mteja ambaye amezingua.
Okay, so you know who she's been associating.
Kwa hiyo tafadhali naomba nipatie msaada kidogo kujua Suzy wapi alipo.
Tell me, please.
Tafadhali naomba niambie.
Susie's dead.
Suzy amekufa.
What?
Suzy nini?
There was a king scene with a client and so...
Ameenda katika majukumu ya kazi, ameuawa.
Why don't you go to the police?
Hey, kill.
Sasa kwa nini hujaenda kutoa polisi ripoti? Wewe unataka dini mimi niue?
Well, where's her body?
Sasa mwili uko wapi?
It's all been covered up.
Mimi sijui, sijajua kama umeenda kuusikia wapi. Sielewi. Mlango unagongwa. Jamaa asikijua akajua tu ni mhudumu wa vyumba, lakini mama akashajua ni wababe ambao mara nyingi wanakuja kutoa msaada pindi dem anaposema ana shida.
Come in.
Sema oho, ndio umeniletea watu. Wanafunga na mlango ili waje kumshughulikia huyu.
I'm just on April.
April, hebu tuambie.
Is this guy?
Huyu jamaa vipi huyu?
April?
Mbona tena umekuja kuzungumza naye tena huku? Si ndio ambaye alikuja nyumbani siku zile huyu? Si ndio huyu? Akamuulizia Suzy. Sasa April yeye anaondoka ili aache jamaa wafanye kazi yao. Maana alisharipoti kwamba kuna mtu kamletea shida.
Wait on.
Haya sasa kumekucha. Hey, hey, hey ya.
That the World Entertainment's arrived.
Noma sana eh. Patamu hapo. Acheche. Endelea kushuhudia vitu hivi hapa kutoka idarani Acheche Production.
A little help here.
Baba baba baba. Kachonganishwa yeye na ndoo, hiyo sauti si inasikikaje. Anatoka katika ile hoteli ya Meriton, anakuja kumtafuta huyu mtoto wa kike April, hamuoni. April tayari kishachukua ndinga, kashasepa kitambo. Basi ilibidi asimamishe taxi chap chap, naye pia aingie ili amtafute kama anaweza akamuona Suzy, anaweza akamtafuta na akamuona April. Ah, jamaa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Wewe fala, tumepigwaje kizembe hivyo? Wametoka na ndoo mpaka nje. Ile ndoo ya vinywaji wanaita ndoo ya kuwekea barafu barafu nini. Mr. Tanaka anamkumbuka Mr. Tanaka alipoteza maisha. Hii ni vitu ambavyo sometimes huwaga vinamzingua sana. Anakumbuka zile maiti tatu na yeye mwenyewe akazibuliwa vibaya mno. Woo! Mr. Tanaka anamjua sana. Siku moja ndio hivi alimkuta ameuawa Mr. Tanaka. Kisama! Woohoo! Yote anaendelea kuyakumbuka mwanangu. Woohoo! Anasema bwana, acheni mtoto, yani acheni utoto, acheni kucheza naye. Mumkamate mumue. Mnacheza naye ili iweje? Acheni kucheza naye. Mumue. Oya, oya, oya.
Man.
Tumeshafika. Yaani zile njozi zimempelekea mpaka amejisahau. Lakini alishamweleza Suka wapi anaenda. Akamgea mshiko wake.
I spoke to Russians, Armenians, Lebanese,
Nilizungumza na Wachina, Wakongenizi
and finally the Japanese.
mpaka Wajapani wasaidie kazi.
What?
Unajua nini?
Yakuza and
Yakuza has been reviewed and they got contract with your level. Yakuza wamepewa hiyo kazi ya kumfuatilia.
What did he do?
What did he do?
No.
Sijui. Mayakuza wenyewe pia wanamtafuta.
Someone.
I know someone who might. Namjua mtu mmoja labda huenda anaweza akatoa msaada. Namba yake hiyo hapo. Mimi bwana hii kazi sitaki tena. Huyu kumfuatilia mimi sitaki bwana, nimekoma, nimekoma. Nimekoma. Baba yangu wewe nini nini?
For a job well done.
Kwa ajili ya kazi yako ambayo umeifanya vizuri,
Why don't you get some rest?
basi nahitaji ukapumzike. Inaonekana hujapumzika.
Can I?
Kweli niende nikalale? Mbona siamini? Mwarabu anapiga tizi la hatari. Na yeye mwenyewe sio mzembe.
مهمونات رسیدن.
Mgeni wako kafika bwana.
برو بهشون بگو الان میام.
Waambie nakuja sasa hivi.
نمی‌خوای بگی با یاکوزا چیکار داری؟
Sasa unataka kufanya tena nini na mayakuza?
Business.
Biashara.
می‌خواد انقدر نگران.
Usiwe na wasiwasi juu ya hilo.
Business؟
Biashara?
کسی که رئیس ازش.
Biashara design gani mzee baba?
اما می‌دونی چیه؟
But usiwe na wasiwasi.
دیگه مجبور شدم بهشون بگم.
Mimi nampa taarifa tu kama ni vipi. Kama ndio unamfuatilia Levi, nimpe taarifa tu. Wewe endelea na mazoezi.
باشه بس.
Okay. Fresh. Ngoja niende naye basi. Kitu kuja kuuliza uliza ujinga hapa.
Unanifatafata? Unanipa ushauri wewe umekuwa mamangu. Kitu. Kitu. Wewe ni msaidizi tu. Fala wewe. Huyu jamaa anamzika huyu jamaa. Ameita mayakuza. Inasadikika mayakuza pia wana ugomvi naye huyu. Karibuni. Karibuni sana.
It's good fortune.
It is good fortune kwamba hii inaweza nikasema ni baraka.
Who's needed?
Nilikuwa nawahitaji sana mayakuza.
That's why we're talking my fine home.
Yes, hatimaye mmefika. Ninashukuru sana kwa hili.
You thank you.
Asante.
I think we can become a good partnership.
Nafikiri tunaweza tukatengeneza urafiki.
And in exchange,
Sawa, mkanipa kile ambacho mimi nakihitaji.
buy product from.
Sawa, alafu na mimi nikawapa kile mnachokihitaji. You cannot trust him.
じらません。
Tusimwamini huyu jamaa. Simuelewi. Huyu mmoja amesema huyu sio kumwamini huyu.
ヤクザがお前みたいな祝儀
Anasema Yakuza unafikiri wanaweza wakatia saini wakasaidia na mtu kama wewe?
してくれると思うか。
Mtu mwenyewe unaonekana kama vile ni askari ambaye hata ueleweki. Acha.
Now, you will give us what we want.
Basi ana shida, sisi tutakupa unachokihitaji, lakini urafiki hatuhitaji.
Just. But there'll be further discussions with your superiors.
Wanachokihitaji atawapa.
My apologies.
Samahani kidogo.
Disrupt
I'm going to have this trap.
conversation.
Kwa hiyo wao pia wanamhitaji huyo mtu. Naye anasema atawapa pesa za kutosha na urafiki, lakini wakasema wao urafiki hawahitaji, ila watamkabidhi mtu anahitaji. Hapa nje kama kuna mtu kaleta mzigo hivi. Sasa akataka kujua mzigo kuna nini ndani yake. Na ni nani kaleta mzigo huo? Oh, nguo ya Suzi. Suzi hii ni nguo yake ina damu vibaya. Kwa hiyo kuna mtu anajua. Akasema oya, nipatie dola hizo hapo hizo. Mpaka masaa kadhaa asipoweza kutoa hizo pesa, picha anazo, wataweza kutuma hizo kituo cha polisi amekwisha.
Must be going, Ernie. Make sure you put relations are required.
Na jamaa sasa ndo anataka kuondoka.
I will say when.
Lakini wamemwahidi kazi itabidi ziwe za ushirikiano rather than later.
And then later,
Sawa, for the sake of you and your sister back home, kwa usalama wako wewe na mdogo wako ambaye yuko nyumbani.
for the sake
Hawa jamani wababe. Hey, unafanya nao kazi lakini roho mpwito mpwito.
که هنوز دارمش. من یاد خاطرات بچگیمو میندازم.
Haya, sasa kuna mtu ana taarifa zake, ana habari zake na anasema na ushahidi wa picha kama zote. Anataka dola 250,000, ni milioni 500 na ushe. Asipopata hizo pesa masaa 24, habari zinafika katika vyombo vya polisi kiserikali. Huyo hapa, huyu wa kumuitaga April alimpa tu habari nusu kwamba April amededi akiwa katika majukumu ya kazi. Anaondoka katika mizunguko yake ya kawaida. Levi huyo hapa, huyu alikuwa anamfuatilia April, dada fulani hivi matata, ana figa la Kiafrika. Wanasema namba 8. Akafuatilia miongozo yote, ameshaona kila kitu. Hapa ni kwa ule mshikaji wake na April. Huyu ni bwanake, lakini pia ni mtu ambaye anamuuza pia. Yupo katika soko, ukimhitaji anakuuzia tu, hana shida. Nini tena? Tumefunga bwana.
Anaangalia movie.
We're fucking closed!
Nimesema tumeshafunga kuna dakika zako. Hii ni kwa kama klabu ya nyumbani eh? Unaweza ukaja hapa unakula kiyoyozi kama uko home unapiga pombe. Nimeshasema tumefunga kwa dakika zako. Pigwa nyingi. Mayakuza nini wameanza kazi yao, lakini mayakuza waga anatumia mapanga shaya. Ngoja nione ni nani huyo. Bwana wa April is dead.
What is this place?
Hapa ni wapi?
My dad used to take me and Marissa
Babangu mara nyingi ananitaga hapa akiwa na Melissa.
when she wasn't trying to be my
Wakiwa watoto walikuwa wanaletwaga hapa. Sasa mbona huyu ndio yule ambaye anaitwa Suzy?
It's all sorted.
Ndio yeye.
April, we got.
April anasema sikiza nikwambie kitu.
I've asked for more cash. He's scared.
Ah, anaogopa.
More.
Ah, sasa kumbe hawa watoto ndio wanamchezea ule bosi.
Bullshit prank.
Anasema wanataka keshi.
Dean.
Anaogopa kweli kweli. Everything and goes to Dean.
To Dean.
No, no, this time sure. Sasa mwisho wa siku huyu bwana akajua mchongo. Sio kwamba ule mtoto wa kike amekufa, bali hawa watoto wenyewe wa kike hawa wanacheza mchezo wa kujifanya kama huyu mtoto wa kike amekufa, wanamtishia ule bosi na huyu binti kajificha mahali ili wampige pesa ndefu, milioni 500 wanazitaka kwa ule mshikaji ule Mwarabu.
I've been doing. We can work tables together. Yeah, and you call me.
Ya, mimi na wewe kila kitu kitenda sawa, wala usihofu wala nini. Hebu jaribu kuangalia hii.
Look up and just
Chukua hii kila kitu sasa, nenda kakae mpaka kesho eh? Na kupeleka sehemu salama ujifiche mpaka kesho. Sema watoto hawa wanafanya mchongo wa ajabu.
earn.
Ina maana kuna kitu amepandikiza huyu bwana, anasikia sauti zote.
Come on, we better go.
Come on, sasa acha mimi niende. Kumbe wana mchongo wa kumpiga yule tajiri wa Kiarabu, ionekane kama mtoto wa kike amekufa, kumbe hajafa. Sasa anakuja kumfuatilia mpenzi wake anaitwa Dini. Dini kashauawa.
Dean?
Dean huyu anaitwa April, ambaye wanafanya mipango ya kumpiga pesa ule Mwarabu, na Mwarabu anajua kaua mtu na picha wanazo kwamba Mwarabu anaua. Sasa Mwarabu bwana alituma watu kwanza akafyekwe mpenzi na huyu hapa April. Sasa April amerudi nyumbani, hajui kwamba mpenzi wake amekufa. Mara ile nguo anaikuta iko hapa ni nguo ya Suzy, na hii nguo walimpelekea Suzy, yani walimpelekea ule Mwarabu wamtishia, naambia oya, inakuwaje?
Just strictly business.
Ah, kawashtukia. Huyu mdada mara nyingi alikuwa anaangalia hii picha na ndoto yake ilikuwa ni kwenda huko Bahamas akale bata. Sasa huenda mshikaji kashtukia dili. Sasa kamnasa April. Dada akiwa anapiga msosi hapa.
Party?
Samahani kidogo, huwa anaitwa Suzy Andy? Nani wewe kwani?
Me, do you?
Ina maana unikumbuki? Mimi naitwa Levi.
I used to date you in high school.
Sikujui.
Do you mind?
Ah, nilisha kutongoza tukiwa shule.
Just
Tafadhali naomba usikae. Ah, sijaja kwa ajili ya shida. Nimekuja kwa ajili ya kuzungumza tu na wewe dakika 5 4 hivi.
summer holiday,
Niondoke.
Look, I don't remember you.
play, job.
Anajaribu kumkumbusha kwamba alikuwa ni vipi nafanyaje nini. Anambia sikiliza, sihitaji nikufahamu.
Been missing for a little bit, yeah?
Sawa, lakini naona kama vile umepotea siku mbili tatu eh.
You don't.
Dada yako anakutafuta. Tena ameniajiri mimi nikutafute. Subiri, ngoja kwanza.
What
Ngoja kwanza. Tulia. Hii begi yako ambaye amekugea mwenzako kitambo sana nishefanyia manjojo. Unataka unaangalia nini humu? Unataka kuangalia nini? Subiri. Kuna kitu ambacho mimi nilikiegesha hapa. Umeona hii? Kinasa sauti.
I left this tracker with April last.
Niliweka tracker
Apologies.
kwa April.
Who said
Kwa kila kitu alikuwa amesikia kile ambacho alikuwa anazungumza. Jamaa ana funguo yake na hii ni key holder. Kumbe ndani yake kuna madawa ya kulevya anapiga hapa.
Dean's phone.
Dean phone.
I give them up.
Sasa jamaa tayari kashamshtukia huyu mtoto wa kike anataka kumpiga.
you know the password?
Sasa nataka nijue password hapo. Nione kama ni wewe unanitumia zile picha ama ni aje.
Out.
Nasema toka nje.
But I still want to deal.
Si ndio mnataka kunipiga hela nyewe?
Bado nataka nipige dili na wewe. Aya, mtoto wa kike kashashtuka, huyo jamaa kashanishtukia. Anataka kusepa, jamaa anamrudisha. Inakula kwake mzee. Mtoto wa kike inakula kwake. Ndoto yake ni kuelekea katika hivyo visiwa baada ya kutengeneza miela yote hiyo akalebata. Sasa tamaa zake zinampeleka sipo, anazima katika hiyo ndoto mpaka anakufa, anaangalia ile ndoto ya kwenda katika visiwa hivyo.
You leave this restaurant with me, then
Sasa jamaa anajaribu kumweleza ni vyema kuanzia sasa waongozane, kwa sababu hali ya usalama wa maisha yake ni mbaya, kwa sababu huenda hata rafiki yake huenda ashauawa huko, maana yule jamaa huenda hata ameshtuka.
well, I could.
Kitendo ambacho wao walichukua nakifanya ni kitendo cha kuhatarisha maisha yao, kwa sababu wanataka kumpiga mtu hela ambaye kwanza mwenyewe jambazi, kaka jambazi, sijui inakuwaje.
Besides, yeah,
Amesasikiza maneno yote ambayo mlikuwa mnazungumza, haya hapa nimerekodi.
Now, to me, that sounds like blackmail, yeah? And that could be in jail time.
It's none of your fucking business.
Now, look, I'm under absolutely no obligation to report this to anyone. But what I was tasked to do is bring you back to your sister, okay? So please, just help me out.
I have to see April first. That's the condition.
Anasema sawa, mimi nitakwambia yote, lakini nataka nimuone April kwanza. Kama wewe umeshtukia dili mpaka hivi, basi hata rafiki yangu yupo katika hatari. Wow.
Oh, I am.
Inaitwa Hawaiian. Ni moja kati ya pizza ambazo mtoto wangu anaipenda sana.
In my
Ladha yake ni nzuri.
Lost my...
Naweza nikapata kipande? Ambaye wewe kula tu, hata mimi mwenyewe appetite ya kula imenitoka.
I'm probably gonna have to owe you a whole pizza.
Yani jinsi njaa inavyoniuma hapa ningekula pizza yote. Naambia wewe kula, mimi sina hata haja ya kula. Appetite yangu yote imeisha.
Need to...
Nahitaji kumuona April kwanza, tafadhali.
Please.
Tafadhali.
Hello?
Hello?
Hey, Marissa.
Malisa.
I found her.
Nimemuona mdogo wako.
You found Susie?
Umemwona Suzy?
Is she okay?
Yuko sawa?
Huh?
Naweza nikazungumza naye?
She's not in much of a mood to talk.
Yupo sawa sana kuzungumza naye. Tukakutana baadaye kidogo?
Of course.
Of course, yeah. Naweza nikaondoka katika majukumu yangu haya. Itakuwa jambo zuri.
You leave.
Asante sana Levi.
Finding her.
Asante sana kwa kumuona. Walishaambizana wakutanie wapi ili huyu amuone mdogo wake alipo. Hajui kwamba bwana yake ndiye ambaye alitaka kumpoteza binti April.
April, it's me.
Sasa baada ya kuzungumza na dada, wanaenda kumuona April kwanza. April ambaye wapo katika mchongo wa kumpiga pesa yule Mwarabu.
April, I know
April, mimi nimeshafika hapa.
Hey, maybe she's just,
Labda ametoka nini kwenda kupiga kazi. Anasema hapana, yupo kwenye period, yupo katika siku zake, hawezi kutoka leo.
We tried, all right? So let's just go.
Basi twenzetu, siwezi kuondoka hapa bila kuweza kujua rafiki yangu yukoje.
things have changed.
Yeye yupo katika mapumziko leo, hawezi kwenda kufanya kazi.
I'm not going anywhere.
Siwezi kwenda mahali yote bila kumuona yeye.
Okay.
Kama tumekubaliana nimuone kwanza yeye. Ambaye sawa, fresh.
Any of you in there, then we're going straight to your sister, okay?
Akamwambia sasa hapa tunaingia ndani, tukimuona tujamuona tunaenda kwa dadako. Sawa eh? Maana mimi nataka nikukabidhi kwa dadako nimalize majukumu yangu nisepe kimpango wangu.
April!
April.
April!
Kuna siku alikuja katika hii nyumba, alitegesha kamera hapa. Hii nyumba kumbuka alikujaga kwa ajili ya kumuulizia huyu mtoto wa kike siku ya kwanza. Akategesha kamera zake. Kuna maiti. Hii ni maiti ya mpenzi wake na April. Mpenzi wake na April alikufa, afu April aliporudi alinaswa. Wewe subiri. Usikimbie. Anataka kuingia chumbani kwanza akashuhudia rafiki yake yupo salama.
Hii rafiki yake chumbani alikuwa tayari kashauawa naye pia. Haamini macho yake. Jamani April. Sasa amechukua ile kamera kumbukumbu yake, ama unaweza ukaita memory card. Maskini April huyo hapo alishanyongwa na kupoteza maisha. Njiani kilikuwa ni kilio tu, mtoto wa kike analia kweli kweli.
What do I do now?
Sasa nifanyaje?
What do you do?
Sasa unataka kufanya nini?
Straight to the police and you...
Hapa twende polisi ukawaambia kila kitu ambacho mlikuwa mnakifanya.
Shit, you said you didn't need to report anything unrelated to this job.
Yeah, well, things are a little bit different now.
Sasa unafikiri imekuwaje? Sasa hivi imeshakuwa mambo tofauti. Sasa dada yangu inakuwaje?
I cannot promise you that.
Dada yako mimi sijamwahidi hivyo.
Goddamn
Dada yako nimemwahidi kukabidhi kwake tu.
On my own.
Sasa siwezi kutatua mimi mwenyewe yote haya. Sasa itakuwaje rafiki yangu kashakufa na mimi nitauawa? Jamaa akiwa anaendesha anakumbuka mengi sana mabaya ama matatizo mabalaa alivyomtokea na hata yeye mwenyewe akiwa katika majukumu yake. Anaikumbuka familia yake mpaka sasa ipo mafichoni. Familia ambayo mpaka sasa haina hata rafiki, mtoto wake hata asomi. Hivi ndivyo alivyoweza kuihamisha familia yake.
Yeah, go, man. Daddy's gonna fix this, princess. See you guys.
Susie. Are you okay? Where have you been? Just around. Hey, what's wrong?
Oh jamani dada, jamani mdogo wangu.
No. But where have you been?
Ulikuwa wapi Suzy?
You know something you want to tell your sister?
Utaki kumwambia mdogo nani dadako, mwambie kwamba ulikuwa unataka kufanya nini?
Talking about?
I'll just leave you guys with it, okay?
Alisema mimi nawaacha sasa, malizane wenyewe kwa wenyewe.
I knew you'd find her.
Nashukuru sana kwa kumpata mdogo wangu. Tutamalizana kwamba atampa kile kiasi cha pesa alichokuwa amemwahidi.
Oh, you want to mother me again? Look, I'm here.
Kwa hiyo umeshakuwa na mamangu tena?
Susie.
Ushakuwa ni mamangu wewe?
Just...
Suzy, sikiliza, wewe ni mdogo wangu. Mara ghafla mpenzi wa dada yake amekuja. Alishtuka. Wewe inakuwaje? Mbona una wasiwasi? Usijali kwa kile ambacho kimetokea. Dada haelewi kitu.
Where do we go from here?
Sasa anamtafuta Detective Sally.
Elevators here. Okay, I am trying
Anataka kumpigia simu. Sasa mama anamuelekeza mdogo wake kwamba huyu ni mpenzi wake.
to do is
Asichokijua kwamba huyu ndiye aliwanunua na alitaka kumuua huyu binti.
space. Need to get
Na anadaiwa pesa mingi sana huyu jamaa kwa sababu ya huyu binti inasadikika amededi.
go.
Sasa jamaa jinsi anavyomfuata kibabe. Dada hajui. Suzy, msikilize dada yako anavyokuambia.
I go.
Wewe mwandazimu, achana na mimi.
Look, I'm gone.
Mimi naondoka. Kwa dalili zako nataka kwenda wapi? Nyinyi si mnataka kunipiga nyewe? Si mnataka kuchukua pesa zangu?
Where are you on?
Dada ndipo anaposhtuka anauliza, jamani kulikoni?
Blackmailing.
Kwa hiyo mlitaka kuniibia?
My idea.
Si ruhusi, hapana. Sio hivyo.
Fucking God!
Kuna deki zako ya. Hivi nyinyi mlikuwa mnaniona mimi ni mshamba kutoka wapi? Kidogo zero ama msanga? Jamani tafadhali msimfanye hivyo mdogo. Kachapwa. Pale pale binti naye pia anawahi bunduki. Balaa hilo. Jamaa hajui chochote. Anataka kumpigia Detective Sally.
Watoto wa kike wanagombania bunduki. Risasi inasikika. Nadhani hii imemtwanga dadake na Suzi. Malisa. Malisa. Malisa anakwenda na maji. Malisa. Na huyu mtoto wa kike naye pia akajisahau kwamba mshikaji kashika bunduki kaiacha.
Okay.
Woo!
It's fine.
Jamani Malisa, jamani dada. Malisa. Malisa kuomba hata maji. Malisa anakwenda na maji. Kitu. Oho. Twanga kamkosa. Oho. Ayayayayay. Jamaa akajitokeza mwenyewe. Mshikaji hataki kuacha ushahidi. Woo! Chiki anavyokosokoso. Anajaribu kuikimbilia gari lakini jinsi inavyowashwa. Aya. Aya, sasa aondoke na maiti zote ama atoke na ule mtoto wa kike tu peke yake. Anaondoka na binti peke yake. Malisa Handi. Simu ya Malisa ambaye kashakufa ndiye inaita katika simu yake. Levi, acha ujumbe.
Investigate.
Sikiliza wewe bwege.
To protect the Tanaka family.
Alimwambia miezi 13 nyuma iliyopita ulifyeka familia ya Tanaka. Sasa hawa watu wanakutafuta na watakuua. Sasa ukitaka wasikuue, nikulinde, njoo mwenyewe kwanza.
Look, man, no one needs $1,000 cash to keep your mouth shut.
No one need you know. Sasa mimi nataka nikufungishe mdomo, nikugee hela na kugea dola 100,000 tu. Huyu binti uniache, uniache naye.
Susie,
Suzi atakufa ukileta ubishi. Na hiyo pesa hutaweza kuipata, na wewe mwenyewe katika hatari ya kutafutwa na wale wanaitwa mayakuza.
keep your mouth. Not, she dies. Then your family.
Kamera ndiyo ilikuwa inarekodi kila kitu, ushahidi anao huyu jamaa. Sasa alitegesha kitu pale. Sasa anaenda kuzika. Anamzika na huyu binti.
I never wanted to hurt Marisa.
Hakutaka kabisa kumuumiza Melissa. Nilikuwa nataka nikumalize wewe kwa sababu ndio umeleta matatizo yote haya. Sasa wewe ndio umemponza ndugu yako mpaka anapoteza maisha.
Her sister is not.
Mbaya sana kwa ndugu yako. Yamemfika mabaya kwa sababu ya upuuzi wako.
You know, I have a sister too.
Unajua mimi mwenyewe niko na mdogo wangu. Niko na sister.
She's arriving in a few months.
Amefika miezi kadhaa iliyopita kutoka Uarabuni.
I can't bring her here if I'm in fucking jail.
Sasa siwezi kumfanya aendelee kuishi hapa iwapo kama mimi nikienda jela. Kwa lazima nikwepe jela. Na jela naikwepaje? Ni kukufyeka wewe. Oh. Hatari kabisa. Binti anaomba tafadhali, tafadhali usiniue. Please. Lazima mfyeke ili kuficha siri zake zote, ili asije akakamatwa. Lakini asichokijua kuna ushahidi mwingine anao mtaalamu kule wa kumuitaga Levi. Sita kumpiga, na wakati ule simu ilikuwa inaita. Taka nini?
Where's Susie?
Suzi yuko wapi?
Your business.
Sio biashara yako.
So here's the deal.
You're gonna hand Susie over to me.
Sikiliza, usiponiletea Suzi mpaka usiku wa leo, simleti na uniambie kitu. Sikiliza wewe.
Do you kill Dean this afternoon?
Baada ya kummaliza Dini,
In the apartment for any hidden cameras.
kamera kuna mahali nilikuwa nimeficha. Sasa kama unataka kukwepa ushahidi usionekane mimi nizibe mdomo, kuna ushahidi wa kamera baba. Subiri nikutumia hapa ili uone jinsi unavyomburuta Dini kutoka jikoni kudadeki.
Yeah, make.
All right.
Sawa.
You want the bitch?
Unamtaka umalaya? Sawa. Nakwambia sasa tukutane wapi baada ya masaa mawili.
Come on.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, tulia baba. Sasa jamaa hataki tena kutoa pesa, hataki kumwachia huyu mtoto wa kike. Anachotaka ni dili la kumfyeka taaluma. Masaa mawili ndio haya hapa anakatika sasa. Kuna gari inakuja hapa. Yes, atakuwa ndio yeye. Atakuwa ndio yeye. Ndio yeye. Sio yeye. Ni mwindi fulani hivi. Yuko na familia. Uchicheme uchimungunye. Kampigia kauruzi kidogo. Haya, tupa silaha yako.
Untie her.
Haya, mfungue huyo binti. Jamani, kaniumiza huyu baba. Huyu baba mshenzi mshenzi. Kategesha kamera huko. Kuna kamera alikuja kazifunga, tukio zima hili linachukuliwa. Tena linachukuliwa kwa kutumia zile wanasema x-ray.
Hands on your head.
Haya, mikono kichwani. Mikono kichwani.
Move.
Songa, songa.
You have no idea what you're doing, man. Yeah.
Hujui nini unachokifanya wewe bwege.
See where you're going. Can't shoot defense people.
Kazi yako ni kufika watu wasiokuwa na hatia tu.
You chauffeur us to where I say. No.
Jamaa anamwambia sifanyi chochote sasa.
You think I won't do it?
Unafikiri mimi siwezi kukutonga risasi?
You'll see.
Tuone. Twanga basi. Wow! Wajapani wameshakuja wewe. Cha kwanza huyu binti wanampiga na nusu kaputi kwanza, asilete fujo. Binti anazirai. Wow. Japani hizo wanakuja kama wote. Wapo kama wote.
You're welcome.
Hey, wakamua kwanza bosi mwenyewe. Hawataki habari naye.
I just remember.
Wayakuza wana kisasi chao. Sababu mshikaji alifyeka sana watu wao. Sasa wao pia wanataka wampoteze. Patamu hapo. Bala. Noma sana. Hizi ndio kumbukumbu za Mayakuza ambaye imepelekea mbali sana huyu bwana kuihamisha familia yake. Mayakuza walikuwa wanamtafuta popote pale alipo miaka yote hii. Sasa leo ndo hawa hapa. Shamnasa anakuja kukurupuka, yuko hapa kashafungwa kila mahali.
It's good to see you again, Levi.
Nimefurahika sana kukuona tena kwa mara nyingine. It's good to see you again.
But not be here. The RGC,
Kama unamtafuta Cyrus hayuko tena hapa. Yule bwege ambaye ulikuwa unagombana naye kwa mambo ya kifalafala. Sasa wazee wa kiume tuko hapa.
our last encounter.
Hivi unakumbuka mara mwisho ni kitu gani ambacho ulitufanya sisi?
I'd call the,
Niliwaita sijui nini wauaji wasiokuwa na watu wasiokuwa na hatia. Vitu kama hivyo.
I was referring to our leader
Yes. Mimi ni kiongozi wa kikosi chetu kinaitwa Oyabani.
needs retribution.
Si unajua maana ya Oyabani? Mimi sielewi chochote.
Your client, Mr.
Your client Mr. Tanaka.
Family, my Yakuza.
Bosi wako Mr. Tanaka. Sawa? Ametia aibu kwanza kikosi cha Mayakuza.
Crime, Levi.
Kwa uhalifu wako Levi, our master alikuwa anajua, anafikiri anafanya kisasi kilichokuwa ni cha ukweli, yani true vengeance.
The In a way, I should thank you.
Sasa nataka nikushukuru.
It gives me the opportunity to fill his shoes.
Cha kwanza umetupa nafasi kidogo ya kusogeza mbele majukumu yetu kwa kutufikia baadhi ya watu ambao walipaswa wafe.
You get promoted, me and my family get, what, dead?
Basi sio mbaya, na wewe pia umeshapata sifa, umepewa kiasi cha pesa na umeongezewa cheo, si ndio?
Wana zana kama zote. Hizi zana zipo kwa ajili ya kumpa adhabu.
What?
Nini sasa?
You guys can't afford guns?
Yaani mnataka kupambana tena na masilaha haya na mabunduki?
Result.
Anasema hii tunaita two threacto, yani upasuaji.
This cocktail of stimulants
Kama unaona hiyo cocktail mchanganyiko huo
is and tell us your family.
huu utatuambia familia yako kwanza iko wapi, kwa sababu wewe ulishasababisha vifo kwa familia yetu na sisi tunataka tuue familia yako. Kwa hiyo sasa wanataka kumpiga sindano anyong'onyee, alafu wampe kaadhabu aongee mwenyewe.
必要ありません。
Hatumhitaji tena mke wake. Anasema we basi dakika 3.
3分です。
Mwingine alikuwa anasema haina haja ya familia yake, huyu tungemtesa mwenyewe tu. Lakini jamaa anasema hapana, mpaka kazi ishe, yeye lazima seme familia yake iko wapi.
Plenty of time.
Haya, huyu sasa ndio anataka kumpiga sindano alegee dakika 3. Afu wale watakuja watafanya wanachokijua. Nachukiaga kweli kweli sindano. Yaani kampiga yani chap kwa haraka kabla hajalegea. Nataka kufanya kitu hapo. Mwamba yuko vizuri. Kabaki na mbao. Soma mchezo hapa. Jeje. Nani tena anatumia bunduki huko? Wao waga hatumiage bunduki. Mshikaji kapozi hapo, lakini is dead, kasha dead huyo. Haya. Haya, malizeni huyo. Restrain him. Yihi. Risasi zimesikika lakini sio yeye alisababisha mauaji. Oh, ni Mwarabu amekuja bwana. Ana hasira nao. Mwarabu amekuja kukiwesha. Risasi ilipiga katika ile cheni yake. Kwa hiyo hakupigwa risasi, haikumuingia. Jeje. Amekuja. Amekuja kukinukisha. Sasa sijajua watakuwa marafiki ama ni aje. Yeye amekuja kulipiza kisasi kwa kile ambacho wao wamemfanyia wewe. Matamu hapo. Sasa ndio inakuwa ni msaada wa mwana. Hatari kabisa, endelea kusikilizia mzigo hapa kutoka idarani Acheche.
Ashamsaidia sasa, demu anajaribu kumwambia tuondoke hapa. Sasa kuondoka hapo kweli inawezekana si? Hebu tuone kama kumuondoa hapa itakuwa ni shughuli ya kawaida ama shughuli ya kitoto. Endelea kusoma mchezo eh?
Oh shit.
This bad boy.
You know how to use that thing?
Not really.
Reassuring.
Thanks. Come on, let's go.
Oh.
Kazi nzuri kweli kweli. Wanaendelea kukiwesha, wanaendelea kukinukisha, wanatafuta upenyo kutoka nje. Lakini kumbuka ule Mwarabu, sidhani kama kesi yao imeisha. Nadhani bado kesi ipo mbichi. Wakionana lazima wamalizane. Haya, tuendelee na hii wanaita Unseen Enemy. Bonge ya kazi hapa hii. Umeona Mwarabu jinsi alivyompiga huyo jamaa teki la juu juu? Sidhani ule mwana kama atamweza huyo Mwarabu. Sidhani. Afu tozi huyo hataki kuchafuka me.
Bado mambo ni moto, bado fujo kwelikweli, sio mchezo. Yihi! Moto unawaka mzee baba.
What do we do? What do we do? Why are they still shooting? Why are they still shooting?
Okay, listen to me. Listen to me. When I say, you run.
Anajaribu kumwambia nikisema kimbia, kimbia. Sawa, kimbia mpaka pale unapoona unakuwa salama. Mayakuza wamezidi kuja kwa wingi mzee baba. Nisikilize, you have to do.
Don't do
Usije ukamfanya Malisa afe kizembe. Sawa, nikikwambia kimbia, unakimbia. Kimbia! Woohoo! Jamaa wanashindwa kupata nafasi ya kupiga vizuri. Dada yake. Cheki moto mzee baba. Dada akafanikiwa kufika kule, lakini sasa mshikaji inakuwaje? Nenda. Nenda. Oho. Ameisha. Anasema ina haja kutumia bunduki wewe mtoto wa mama. Kosa kubwa sana wanalifanya. Wao wanatumiaga mapanga tu eh. Ah, kosa kubwa wanalifanya kwa huyu Mwarabu. Wanamchukulia poa eh. Sema nyie. Hataki kupoteza muda. Sasa kama nyinyi mlikuwa mnataka kunipiga na mapanga, asanteni kwa kunigea nafasi nyingine ya kuishi. Chapa risasi wote. Bado mambo ni mazito, mambo ni moto, mchakato unaendelea.
Kwa aibu na kanuni za kiyakuza anaamua kujimaliza mwenyewe. Sio mchezo, kakipiga kweli kweli. Sasa yule Mwarabu hayaachi mtu humu ndani, wote maadui zake. Ile sindano sasa anaanza kumletea matatizo. Imeanza kumlegeza. Akakoswa.